Vijana katika kaunti ya Nandi wameanzisha mpango wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji. Kwenye sherehe hizo, wakazi wananunua miche na kujumuika na familia na marafiki misituni kwenye maeneo ya umma na pia na maeneo ya kibinafsi ili kupanda miti. Wanamazingira wanasema hatua hiyo itahakikisha malengo ya kuongeza misitu nchini yametimizwa kando na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Mwanahabari wetu Daniel Korir anaangazia mojawapo ya sherehe hizo kwenye kaunti hiyo ya Nandi.
Katika juhudi za kushirikisha vijana kupanda miti, wanamazingira wameanza kuwahimiza kutumia hafla muhimu za maisha yao kama vile siku ya kuzaliwa kupanda miti. Hapa ni katikati ya msitu wa Kimondi ulioko eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi. Sherehe za siku kuzaliwa kwa mmoja wa wanamazingira zinasherekewa kwa upanzi ya miti ya kiasili.
Today we've been able to plant 1,500 indigenous seedlings, and through courtesy of Eli and Women in Water and Natural Resources. The community have come together today to help in tree planting of this degraded forest area.
Usually in WANC we give platforms to people who are nature lovers, and we encourage others also to do so, because many of us celebrate our birthdays abroad.
Mradi huo unaojulikana kama Trees for Birthday umeshika kasi kaunti ya Nandi, ambapo vijana wanaamua kusherehekea siku yao ya kuzaliwa kupanda miti.
Wengi huwa wana celebrate mambo kama haya kwa upanzi ya miti. Naomba wananchi wote, kama tuko na watoto wetu kule nyumbani, hata kama ako na miaka 5, ako na miaka 6, tunaomba instead mtoto a celebrate nyumbani kukata birthday yake na kushirikiana na wenzao kama familia, ni vizuri pia tutenge sehemu ambapo wanaweza kupanda miti ili waweze kufurahia maisha ya baadaye.
Wanamazingira wanasema kuwa mpango kama huo utasaidia kuwafikia malengo ya serikali ya kupanda zaidi ya miti bilioni 15 kwa kipindi cha miaka 10.
When you engage community in forest conservation and protection, our works become very easy as we protect that forest together. It brings the sense of ownership to the community because they benefit from the forest through grazing, fuelwood collection, and water abstraction. So today I want to urge Kenyans that we continue planting trees so that we reach the 15 billion target.
Aidha, mipango kama hiyo imetajwa kama ambayo itasaidia kufanikisha udhibiti wa mabadiliko ya tabia nchi. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.